Oya, ndugu yangu, ndugu yangu, leo nimekuja kuongea na wewe. Kuko na wale watu ambaye wanataka kuona ukiwa umelala njaa, eh? Wanataka kukutazama ukiwa umeenda kuwaombaomba. Ndugu yangu, kuanzia leo tunaongea na wewe, fanya kazi, wachana na wao. Unanielewa ndugu yangu? Yaani kuko na wale watu ambayo ukinunua kiatu smart au watu wanalala bila usingizi juu yako. Yaani kuko na wale watu ambaye wataki kuona ukiwa umejenga nyumba nzuri, eh? Ukiwa umenunua gari nzuri, au watu wachana na wao. We fanya kazi kwa bidii, usitambue ni kazi gani, usidharau kazi. We fanya kazi kwa bidii, wachana na wao kabisa. We fanya kazi hata kama ni kazi ya kuroga, we fanya kazi kabisa. Unanielewa ndugu yangu? Utakuja kunishukuru baadaye. Au watu jiepushe na wao, watu ambaye wawezi kukusaidia kwa maisha yako, au watu ambaye waweze wakakuelezea vile unaweza pata 5,000, au watu delete namba zao kwa simu lako. Unanielewa ndugu yangu? Achana na wao kabisa. Unanielewa? We fanya kazi, hata kama ni kazi ya kuosha nguruwe, we fanya kazi. Kama ni kazi ya kukulipa shilingi 400, fanya kazi. Usitambue, baadaye watakuja kukutambua, baadaye watakuja kukuheshimu. Au watu usifikiri, usisikie maneno yao. Unanielewa ndugu yangu? We fanya kazi au wachana na wao. Kuko na wale watu ambayo wanataka kukutazama ukiwa kwa sanduku, au watu wachana na wao, jiepushe na wao kabisa, utakuja kunishukuru baadaye. Kuko na wale watu ukifanya kazi wanakwambia hiyo kazi haitawahi kusaidia, eh? Unanielewa? Kuko na wale watu ambaye wakiona leo unasikizana na mke wako, au watu wanalala bila usingizi. Kuko na wale watu ambaye wakisikia mnaelewana na mume wako, au watu wanalala bila usingizi, hata wanaweza kuendea kwa wachawi, au watu wachana na wao. Unanielewa ndugu yangu? Utakuja kunishukuru baadaye. We fanya kazi, kazi yoyote umepata, we fanya. Kama ni kazi ya mjengo, fanya. Kama ni kazi ya kufanya mapenzi na mwanaume mwenzako, fanya. Kama ni kazi ya kufanya mapenzi na mwanamke mwenzako, fanya kazi. Tambua ni kazi gani, fanya kazi, au watu watakuja kukutambua baadaye. Unanielewa ndugu yangu? Au marafiki waana cha kukusaidia chochote, wachana na wao, we endelea na maisha yako. Namba zao delete kwa simu yako kuanzia leo, lock namba zao, au wapumbavu. Utakuja kunishukuru baadaye. Tunaelewana ndugu yangu?
Hey!